Let me start. Hizi ndio vitu ambazo unafaa ukuwe nazo kama kijana. Unafaa ukuwe na ID, identification card. That is the first thing you should. Kuna video fulani nimepatana nazo kadhaa pale hivyo kwenye TikTok, eh? Nilisikia mtu anauliza ati sasa juu ulienda driving after form 4, ni gari gani unaendesha saa hii after 5 years? The third thing unafaa ukuwe nayo kama kijana ni respect huko nje. Respect muhimu. Have a good communication. Have a good communication. For instance, tuseme ume approach mtu kama ama content creator. Let me assume, another thing you should have kama kijana, kuwa na kitu inaitwa good conduct.
Hello guys, and welcome back to this
Good conduct inachukuliwa kwa beautiful and amazing channel. So it has been a long, long months, but I'm here. So don't worry, don't worry on my absence, but what is important, I'm right now here. Yep. So this video, I want to dedicate it to any Gen Z out there and somebody who is between 18 to at least 30 years. Hapo ndio most of the time youth huwa wana figure out how or which way to go forward, and I am part of there. Yeah. So 18 years, at least amefanya form 4, amefanya high school, amepata grade yake. It doesn't matter which grade will you get. Grade will not define your future. Yep, that is the one thing that I need you guys to understand. And let me start. Hizi ndio vitu ambazo unafaa ukuwe nazo kama kijana. Yep. Na when I say kijana, doesn't mean is men only the gender of he. No, even the gender of she. Okay. When I say kijana, kijana simplifies youth. Yeah, in Kiswahili. So first, unafaa ukuwe na ID, identification card. That is the first thing you should do. Mine I took when I was in Form 2. Yeah, before the 2022, guys, don't worry. Before 2022 general election ndio nilichukua yangu. By 2021 nilikuwa na my identification card. Usijali, mimi ni Gen Z. Kama unafikiria mimi ni mzee, Z, I'm only 20, 22. So first thing you should have is an ID. That is the first thing. After getting ID, please guys, go have a course. At least any course. For my instant, I went to have a driving license. And kuna video fulani nimepatana nazo kadhaa pale hivyo kwenye TikTok, eh? Nilisikia mtu anauliza ati sasa juu ulienda driving after form 4, ni gari gani unaendesha saa hii after 5 years? No, don't worry. Like ukitaka kujoin kufanya kazi ya Uber, unafaa ukuwe DL yako iko na at least 4 years experience ndio ujoin hizo app kama Bolt, Faras, Uber, Wasiri na zinginezo. So at least the earlier you go, the more you have experience, the more you have many opportunity to apply in various classes of driving license. Like ndio udrive basi iko kwa PSV, public service vehicle. Guys, hiyo ndio upate uko at least ukuwe na 4 years experience. Na pia wanaangalia vitu vingi sana sana guys. So hiyo ni kitu ya pili, ukuwe na ID na ukuwe na DL. DL nishawaelezea, the more you take earlier the more advantage. So hebu niambie kama mimi yangu nilichukua immediately after kumaliza form 4. So the yangu iko na more than 2 years experience right now, but I cannot apply for PSV vehicle, but I can drive a saloon car. Najua kuna mwenye ananielewa na kuna mwenye anielewi. Yeah, I do your research, do your research what I'm saying. The third thing, Unafaa ukuwe nayo kama kijana ni respect huko nje. Respect muhimu. Connection. Respect brings connection. So when you have respect huko nje, hauwezi teseka watu wakiwa nje. Like tuseme uko na hiyo DL, driving license, ndio upate kazi you need sana sana connection. So imagine kama hauna respect, nani ataku connect? Yep, ukuwe na respect, upate connect na ujue kuongea na wasee. Unajua there this scenario ambayo ninasikianga ati hiki si kietu, huyu si wa familia yetu. Me, what I tell my friends, 99.999% of the people of this world does not belong to your family. You are most of the time mwenye anakuajiri, manager wako, supervisor wako, hao watu si wa familia yenyu. So don't say, sasa ati huyu si wa familia yetu. So, let me tell you guys, know to stay with people. Watu ndio mali. Ado ni waido. Hiyo ni Kikuyu. Watu ndio mali, watu ndio watakufanya usurvive hii town. Ujue kukaa na watu. Another thing you should have, have a good communication. Have a good communication. For instance, tuseme ume approach mtu kama I'm a content creator. Let me assume this. Kuna tuseme I am a big content creator. Kuna mtu anataka kuanza, hata ye tu ako tu na simu peke yake. That is the only thing that the guy has. So ndio anze hii channel, hajui maybe hata mtu anaanzanga aje. So what will he or she do? He will approach me. When he or she approach me, my response will react for his reaction. Na zinamaanisha hivi, venye mimi nitambeba ni vile yeye amejiapproach kwangu. Hakuna venye utani approach ati uniambie ati niaje Dan TV, mimi ni fan wako na nataka unioneshe hivi na hivi. No, it does not go that way. Write a good proposal. Yeah, nimefika hapo guys, usinidharau. Write for me a very very good proposal. Bra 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 bra. Hi, hello, my name is so and so. I've been watching you for these months or years, so and so. This is what I was requesting, so and so. Please, can you help me this, this, this? You write a good proposal. Then you submit to me. Then after I have read it, then I will back to you and help you. That is what I am saying, a good communication. That another thing you should have kama kijana, kuwa na kitu inaitwa good conduct. Good conduct inachukuliwa kwa polisi. You go, you apply for any cyber near you. Then after umeapply kwa cyber, then watakutuma kuchukua kitu inaitwa fingerprints. That fingerprints ndio ita determine your future here in the Republic of Kenya or any other place ambayo uko. If your good conduct iko na crime, that means most of the time you will never get employed to the government, you will never travel outside Kenya, you cannot have a good job. Most of the time you will not be employed due to this company which require good conduct, KRA PIN, and so and so and so. Most of the time, if you have a crime, 80% of your life, your employment life will be, I don't want to use that name. I don't want, acha tu nisiseme. Acha tu nisiseme hiyo jina.
Utastruggle sana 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 sana. So make sure after umemaliza form 4, don't achana na watu ambao wanafanya ukora, especially this maandamanos, guys. Hii maandamano, guys, inafanya watu wengi sana wakuwe kwa shida sana. Unaenda unatokea kwa maandamano, unachukuliwa fingerprints, kishachukuliwa. So make sure you have a good conduct. Na kuapply you need 200 bob for cyber na unaweza jiongea. Then pesa ambayo inaenda kwa gava ni 1050. 1050. Nilisahau kuambia driving license cost around 18,000 to 22,000. AA ndio the most expensive here in Naivasha. Yep. Have a good conduct. After we have a good conduct, guys, siku hizi mtandao mzee ndio mambo yote. Have at least a journalism career if you have a passion it. Kama unatakanga kukua kwa media, ingia kwa media ukuwa kijana. Enda hata kama ni 6 months. Sikwambii uende kama hii ya hawa watu wa TV. No. Enda ingine kama Gold Child Media. Enda wanaofa hadi classes zinaenda 3 months, 6 months. Enda hiyo na utalipa pesa kidogo. As low as 10,000. Unaenda 3 months, 6 months, unapata sati yako na mambo inakuwa fresh zaidi. So those are one of the things. Another thing, has a passport. Passport. Passport ni tiketi ya kusafiri nje ya country. Kuwa nayo because you never know, you never know, you never know. Have a passport, na at least your passport yako iko imepigwa mihuri kama mbili tatu. This is what you can do. Unaweza toka Kenya uende boda ya Namanga. Ukifika hapo boda ya Namanga, usipeani ID, peana passport. Passport cha itapigwa muhuri, uingie Tanzania. Ukifika Tanzania si lazima hata ukae. Unaweza fika tu Tanzania, si umeshaekewa muhuri, hiyo ni ya kwanza. Ukirudi tena watakuwekea nyingine ya exit. Umewekewa ya entry, tena umetoka umewekewa exit. Hiyo ni mihuri miwili. Toka hapo nenda Uganda. Uganda ingia, ekewa muhuri, toka, ekewa muhuri. Hiyo ni ya ngapi? Hizo ni mihuri minne. You don't require another thing. Ukiwa na hizo, you are good to go. Ukiwa na hiyo, you are good to go. That cost around 7,500, but it determine the pages of the passport. Kuna yenye iko na pages nyingi kushinda nyingine. So remember, the more your passport has many pages is the more you will travel in 10 years time. Passport expires after every 10 years. The more the pages, the more you can travel many country without applying for another one. You save money. You see, you have a passport. You never know, guys. You never know. Another thing, umeona hii shirt ambayo nimevaa? This shirt is known as official. At least kuwa na shati kama tano kama hizi. Hii nilinunua 350 bob. At least kuwa na kama hizi tano na rongi official kama tano. At least kuwa na 3, 4, 5 passport photos enye umevaa official. Moja iko na suit, moja iko hivi venye iko, na moja iko na tie. Mbili tie, mbili enye haina iko hivi. Kumepiga ukae nayo, you never know. Another thing, have a good CV.
CV no, the full meaning of the word CV is curriculum vitae. CV, your CV ikuwe vizuri. Uzuri saa hii AI inamaanisha artificial intelligence. Hiyo imekuja kurahisisha kazi. Unaweza ingia pale kwa mtandao, kwa apps, then ask how to write a good CV. For instance, you want to apply job for Safaricom or Kenya Power, you will go, you want to apply job for Kenya Power in a various field or discipline. So like for instance, you want to be a salesperson in Safaricom. You will go to AI and say, I want new AI to write for me this and this and this. It will automatically typed, then read it, and from there utajua how to go. Those are one of the things ambaye ukiwa kijana unafaa ukuwe nayo. Another thing, trust in God. Avoid being in illegal activities or illegal areas. Don't take alcohol, don't take substance abuse like cocaine, drugs, bhang, miraa. What ya kuweka hapa, I don't know inaitwa aje, na I know inaitwa kadodo na jina ya mtaa. By the way, avoid talking a lot of sense, shebeteng. Ah, ndio, ndio, ndio kimoja. Sajas kuzombo. Avoid those, avoid those, avoid those scenario type of language, please, if you want to be in a good position. No, at least to speak at least a proper English, at least a proper Kiswahili. Know to express your feelings, know how to answer the questions, have a good communication, trust on yourself, believe in God, and you're good to go. Down to the comment section, I need you guys to tell me whether I'm making sense or not. I might not make sense to somebody, I might make sense to somebody. I'm making this video around 19th of July of 2025. I might post this video on 21. I might post this video on Monday or tomorrow on Sunday. But how you take this video is how you will be helped. Me, according to me, I have done my best to sit down for about 20 minutes to talk with my fans. Guys, hii hata ni saa ngapi? Saa hii ni saa 2 ndio inaelekea, ndio nataka kupika pancake. So nitakuwa nafanya video kadhaa kadhaa kadhaa, at least ndio my channel iache kukaa dormant. Na please mkuwe mkiniwatch. Mkuwe mkiniwatch, mkiniwatch. This nimeinvest sana kwa hii kitu. Nimeinvest sana. So thank you very much guys for watching. My good names goes by the name Daniel Okello. So kama unataka kuni reach out, I will put my number there. Kama unataka ku I will open, but in fact I will open my Dan TV official channel ya my fans. So kama unataka kunimeet, pia namba yangu iko hapo hivyo. Ukitaka kuuliza swali yoyote ya YouTube hapo, ukitaka kujua how did I reach over 1K subscribers, how am I not quitting content creation, Ask me any question that you need to know. Yep. Thank you very much, and I will meet you to the next one. Boom.